Ndugu zangu, kuna wakati kusengenya ni ruhusa na ni halali. Imamu Nawawi, bwana mkubwa huyu Abu Zakaria Nawawi rahimahullah, asema mlango wa 256. Tamuomba kila mtu akitoka hapo aende katika Riyadhus Salihin, babu ma yubahu min alghiba, mlango unaoelezea mambo ambayo ni halali kusengenya. Taeleza kwa muhtasari kulingana na muda. Akasema i'lam, jua wewe Muislamu, anna alghibata, kwamba hakika kusengenya, tubahu, kuna halalishwa, ligharadhin sahihin shar'iyyin, kwa lengo sahihi tena la kisheria, la yumkinu rusulu ilaihi illa biha, kwamba inabidi ili jambo fulani tuweze kulifanya lazima tusengenye, yani tuweze kulitatua lazima tusengenye, hapo tutabidi kusengenya. Akasema wa huwa bisittati asbab, ni kwa sababu sita. Kwanza, adhulmu, mtu anapokuwa amedhulumiwa, nimeonewa, na mtu ambaye anaweza akanitetea nikapata haki yangu ni Sheikh Abbasi au Sheikh Abdallah, na kwenda kwa Sheikh Abdallah, tuko wawili, nimeonewa na aliyonionea ni fulani, naomba unisaidie. Hii inajuzu, sawa. Fayajuzu lilmadhlum an yatadhallama ila sultani walqadhi wa ghairihima, inajuzu kwa mtu aliyedhulumiwa kwenda kwa kiongozi, bana, nimeonewa, au kwenda kwa kadhi kwamba nimeonewa, na atamsikiliza. Sababu ya pili, alisti'anatu ala taghyiri almunkar wa raddi al'asi ila sawab, yani kutoa msaada kuondoa munkar na kumrekebisha mtu ambaye amefanya maasi kurejea katika jambo sahihi. La tatu, alistifta, inajuzu kwenda kuomba fatwa kwa mufti. Fayaqulu lilmufti dhalamani abi au akhi au zawji au fulanun bikadha fahal lahu dhalika wama tariqi fi alkhalas minhu. Unakwenda kwa mufti kwamba bwana, mimi nimedhulumiwa, ama baba kanionea, au mwanangu kanifanyia, ama mke anakwenda kwa mume, sawa, mke anakwenda kwa mume, mke anakwenda kwa shekhe, anakwenda kwa shekhe, shekhe, mume wangu anafanya hivi hivi hivi, mimi nina tatizo. Ama mume anakwenda kwa shekhe, bwana, mimi nina mke na hivi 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 na hivi. Wakati anapozungumza, wanakuwa kati ya mume na shekhe, ama shekhe na mke. Hii inajuzu. Kwa mfano, unakwenda kwa mufti, unakwenda kwa Mufti Abubakar Zubair hafidhahullah min kulli makruh, mwambia mufti, mimi nina jambo na amri kadha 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 kadha. Anaambia bwana, kutokana na majukumu yangu na kukabidhi kwa vijana wangu, mashehe wangu hao watakusaidia, hebu msikilizeni hilo, hebu angalieni hilo jambo kifatwa. Sababu nyingine ya nne, kwa mfano kuna visa viwili nimalize kabisa. Fatima bintu Qais alipata posa ya watu hao wawili, wakaenda wakagonganisha. Fatima bintu Qais radhiyallahu anha, wakati wa Mtume, Waswahili tunasema Kais, lakini ni Qais. Akasema ataitu nabiyya, nilimfuata Mtume, fakultu, nikamwambia inna aba Jahmi au inna aba Jahmi wa Muawiya khatabani, wa fi riwaya nakahani, Abu Jahmi na Muawiya wameleta posa kwangu. Ina maana anakwenda kwa mwalimu, si ndio anawajua wanafunzi wake? Kwa mfano wewe na vijana wako, Binti katika mabinti wa mitaa ya Kariakoo na Lung'ombe, Tandamti, anakuja Sheikh Abasi pale madrasa, kuna kijana katika wale maustadhi ameleta posa, sisi tumesoma naye madrasa, fulani na fulani wote wamegongana, unasemaje?
Naam.
Sawa.
Naam.
Wakati huo uko wewe na yule binti, ndio wakati wale wachumba wenyewe walioleta posa hawapo. Ina maana hii ni kusengenya, si ndio? Sasa huyu alimfuata Mtume akamwambia inna huyu Abu Jahmi na Muawiya khatabani, wameleta posa. Ya Rasulullah, wewe unasema unanishauri nikubali posa ya nani? Mtume akamwambia, akaanza kuwachambua, amma Muawiya fasalukun la mala lahu, Muawiya yupo hohe hahe. Saluk, Mwarabu akikwambia inta saluk, inta saluk, maana yake ni kwamba yani hujui utakula lini na hujui utalala lini na hujui maji ya kunywa utakunywa lini, na hata jero mfukoni una. Saluk. Mtume akamwambia abu huyu Muawiya bana saluk.
Hivi sasa hali yake kipesa sio nzuri. Wa amma Abu Jahm, huyu Abu Jahm ninavyomjua mimi, fala yadhahu al-asa an atiki, fimbo yake haitoki begani, fimbo yake haitoki begani. Wa fi riwaya wa amma Abu Jahm fadarabu linnisa, riwaya katika Muslim, huyo Abu Jahm anapiga sana wanawake. Mtume akamwambia ankihi Usama, olewa na Usama, anatafuta mke. Hapa inajuzu wakati wa uchumba kuweza kumchambua huyu anayekuja, ima ni binti ama ni mvulana. Hapa inajuzu. Tumeelewana vizuri?
Samahani kidogo, nimeingilia.
Naam.
Ina maana ili tajassus kwa njia hii ya kumpekua pekua mtu kwa
Kwa maslahi, lengo ni kufikia haki, si kumnyanyasa, si kumnyanyasa au kumdhuru.
kuwe kuna maana. Asante.
Tumeelewana vizuri? Kwa ina maana kwamba tunataka binti apate mume mwema. Kwa hiyo hapa tunapata fundisho kwamba kama mwanamume ameleta barua kwa mfano kwetu, tunaipokea, unakuja ami na mimi na ami, we mjomba, mi baba, bana imeleta posa kwa mwenetu, sawa. Sheikh Hafidh huyu ni rafiki yake, wewe tunakuomba utusaidie, yule bwana unamuelewa vipi? Tusaidie. Yule bwana ninavyomuelewa ukweli, namuomba Allah anisaidie, yupo hivi, yupo hivi, yupo hivi, sawa. Lakini kama ni binti vile vile, sawa, anatuletea taarifa, bwana mimi nimepata mchumba, sawa. Yule binti naye itabidi tumle nyama. Yule binti ni nani? Yupo vipi? Itabidi tumwangalie vizuri. Kwa ina maana Mtume akamchagulia nini? Akamchagulia nani? Usama. Hadithi ya pili inajuzu kusengenya kwa maslahi, kwenda kwa mufti. Mama Aisha radhiallahu anha, mkewe Mtume, asema qalat Hindu, alikuja Hindu mraat Abi Sufyan, mkewe Abu Sufyan. Mkewe Abu Sufyan anamwita Mtume baba mkwe, kwa sababu Mtume alimuoa nani? Ramla bintu Abi Sufyan, ambaye ndio nani? Ummu Habiba, ambaye ni mtoto wa Abu Sufyan. Kwa hiyo Abu Sufyan ni mkwewe Mtume, sijui mnanielewa vizuri. Sasa Mama Aisha alikuwa anaisikia ile kesi. Siku nyingine shekhe, unaweza ukauliza swali nyumbani kwako, wakati mwingine anauliza swali shekhe, mama watoto yuko pale anakusikiliza. Sasa sema kuna mtu amemuuliza Sheikh Abdallah nyumbani swali, nimelisikia, amelijibu hivi. Sasa Mama Aisha alikuwepo pale. Sasa alipokuwepo akasema, Hindu alikwenda kumwambia nini Mtume? Inna Aba Sufyan rajulun shahih. Ya Rasulullah, huyu Abu Sufyan huyu mkwe huyu bakhili nyumbani. Na nisikia wanaume bakhili, la yu'tini ma yakfini wa waladi, hatoi matumizi ya kutosha nyumbani. Wako wawili, mkwe na mkwe. Illa ma akhadtu minhu wa huwa la ya'lam, isipokuwa matumizi tu nitakayochukua katika nguo yake amening'iniza wakati hajui, lakini bakhili anabana sana. Qala, Mtume akamshauri mkwewe, ambaye ni mafundisho kwetu, akamwambia khudhi ma yakfiki, chukua matumizi yanayotosha nyumbani, wa waladaki, na wanao, bil maarufi, kwa wema, yani chukua kiasi kinachotosha. Kwa maana kwamba inajuzu, kwa maana kwamba ukikuta akakwambia baba fulani, samani, nimekuta kuna buku tano katika nini yako, sijakwambia matumizi ya kutosha. Wewe mwanamke una tabia kumfuatilia fuatilia wewe mambo ya kuisachi sachi, nikirudi utaona. Tafadhali tutulize mzuka wanaume. Nadhani kwa hapa panatosha.